Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yale ameyafanya katika siku hii ya leo. Ninaitwa Exaudi Sauli Sulile, mkuu wa chuo cha Kanda ya Ziwa. Ninaomba unisikilize kwa makini, nisome taarifa fupi tu kwa mgeni wetu rasmi na kwa hadhara hii kuhusiana na chuo chetu na maendeleo ya chuo chetu. Taarifa fupi ya mkuu wa chuo kwenye tukio hili la uzinduzi pamoja na mahafali ya 20. Mpendwa mgeni rasmi, baba yetu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali, mpendwa mchungaji Nimrod L. Swai, tunza hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mpendwa mheshimiwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Jonas Petro Mkoba, mpendwa mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto Mchungaji Paul Mevukie, mpendwa mwenyekiti wa bodi ya chuo na wajumbe wote wa bodi ya chuo, wapendwa maaskofu, waangalizi, wachungaji toka kanisa la TAG na madhehebu mengine, mpendwa washirika wote wa TAG na wanachuo wote wa LVBC na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana. Mpendwa mgeni rasmi, pamoja na wageni wetu maalum kutoka Marekani, kwa niaba ya wanafamilia wa Lake Victoria Bible College, yaani walimu, wafanyakazi, wanafunzi na washirika wa TAG Bwiru Hill Christian Center, tumejawa na furaha na shukrani nyingi kwa mambo ambayo Mungu anatutendea, kwa namna alivyoliheshimisha jina lake hii leo. Mungu huyu mwema amekusafirisha wewe mgeni rasmi pamoja na wageni wetu wengine wote kuja kuhudhuria mambo haya ambayo Mungu ameyafanya kwetu, na hasa kwa siku hii ya leo mambo haya makubwa mawili, yaani uzinduzi wa bweni liitwalo Revival Dormitory, kwa Kiswahili bweni la uamsho, linalobeba kumbukumbu ya dira ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God miaka 13, yani mwaka 2020 hadi mwaka 2033, na maktaba yetu yenye jina lake Lake Victoria Library. Na tukio la pili ni mahafali ya 20 ya chuo chetu cha Kanda ya Ziwa. Mpendwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wahisani wetu, kanisa la Bethel Life Center lililoko nchini Marekani na kanisa liitwalo GT Church of Assemblies of God la Decatur, Illinois, linaloongozwa na mchungaji Matthew Steven, kwa msaada wao mkubwa waliotoa kusaidia ukarabati wa maktaba yetu inayozinduliwa hii leo. Pia hatutasahau mchango na msaada mkubwa uliotolewa na taasisi ya Priority One International inayoongozwa na mkurugenzi wake mchungaji Daktari Samuel Johnson, uliotuwezesha kupata jengo zuri na la kisasa la bweni la wanaume lenye uwezo wa kukaa wanafunzi 276 kwa mara moja, bweni ambalo pia linazinduliwa rasmi hii leo. Pia mpendwa mgeni rasmi, napenda kushukuru kamati ya idara ya elimu taifa, bodi ya chuo, majimbo yote ya kanda ya Ziwa na makanisa yake, wachungaji, wanafunzi na washirika wa Lake Victoria Bible College, walimu na wafanyakazi wasio walimu, wote tumetumiwa pamoja na Mungu kufanya kazi hii nzuri na kubwa. Mungu awabariki sana. Hii inapelekea kauli mbiu yetu kuwa dhahiri hii leo ya kwamba pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Taarifa ya mradi na wa upanuzi na uboreshaji wa chuo. Pendwa mgeni rasmi, chuo hiki kilianza rasmi mnamo mwaka 2001. Hii ni mahafali ya 20 yatakayofanyika hii leo tangu kuanzishwa kwake. Kwa mwaka 2022 chuo kimekuwa na wanafunzi 230 ambapo kati yake 97 watahitimu hii leo, wakiwemo 78 wa stashahada ya Biblia na huduma za kanisa na 19 wa huduma ya mtoto na walimu wa chekechea kwa ngazi ya cheti. Hivyo tutakuwa tumebakiwa na mtaji wa kuanza nao Januari 2023 wanafunzi 133 ambao ni wa diploma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Pendwa mgeni rasmi, ni furaha yangu kukujulisha kuwa kumekuwa na ushirikiano mkubwa baina ya chuo na kanisa letu la TAG Taifa na majimbo yote ya kanda ya Ziwa, kwa kuzingatia kuwa kanisa la nchi ndiyo mmiliki na mdau mkubwa wa uendeshaji wa chuo chetu. Tumejitahidi kusimamia maono ya kanisa kitaifa kwa kuendelea kuhimiza utakatifu, umoja, upendano na amani katika kutimiza dira ya kanisa letu ya miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Mpendwa mgeni rasmi, tumeyaona matokeo yake kwa ushirikiano baina ya chuo na maaskofu wote wa TAG kanda ya Ziwa. Kwa mwaka huu tulikuwa na ziara mbili majimboni kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Tukiwa huko tulifanikiwa kuwaleta watu wapatao 5123 kwa Yesu kwa njia ya uinjilisti wa mtu kwa mtu. Mwezi Juni watu 1929 na mwezi Septemba watu 3194 kwenye majimbo ya Mwanza Kaskazini, Mwanza Kusini, Simiyu Kaskazini, Mara Kaskazini, Mara Magharibi, Geita Kusini, Mwanza Magharibi, Kagera Kusini, Kagera Kaskazini na Kagera Magharibi. Kwa mwaka 2022 tumeanzisha makanisa 9 kanda ya Ziwa ambayo yanaendelea vizuri. La Yesu Kristo kanda ya Ziwa lione manufaa ya kuwa na chuo cha Biblia cha kanda na chuo kiwe na muunganiko mzuri na kanisa la kanda ya Ziwa. Mafunzo haya kwa vitendo yamefanya wanafunzi wetu kupata ujuzi wa namna ya kuanzisha makanisa na kuhudumu katika nguvu za Roho Mtakatifu na kuona thamani ya roho za watu wanaopotea dhambini. Safari za umisheni ni gharama kubwa, lakini gharama hii hailingani na kuipata roho moja inayomrudia Mungu muumba wake. Mpendwa mgeni rasmi, kwa msaada na jitihada kubwa za TAG makao makuu, idara ya elimu taifa na marafiki mbalimbali wa TAG, chuo kinaendelea na shughuli mbalimbali za upanuzi na maboresho makubwa ya majengo. Mpendwa mgeni rasmi, kwa ushirikiano na taasisi ya Priority One International toka Marekani, tulianza ujenzi wa bweni kubwa la wanaume lililokadiriwa kuchukua wanafunzi 152, lakini kwa sababu za mkao wa eneo, uwanja wetu Wakati wa kutafsiri mchoro na kuanza ujenzi, tulilazimika kuchimba chini zaidi na hivyo kupata ongezeko la vyumba, na mpaka kukamilika kwake jengo limekuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 276. Moyo wangu umejaa furaha kuona ndoto zako askofu wetu mkuu za kuwa na chuo cha kanda ya Ziwa chenye uwezo wa kupokea wanachuo 350 zinatimia. Mradi huu hadi sasa umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 114 laki 7 73 elfu 379 na senti 18 tu. Tunamrudishia Mungu utukufu kwa hayo na kwa ajili ya wale ndugu waliowatumia. Hii ni nje ya mchango mkubwa wa nguvu kazi za wanafunzi, wafanyakazi wasio walimu, washirika wa kanisa la chuoni na walimu wa chuo hiki. Bweni hilo ndilo litakalozinduliwa hii leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa ushirikiano na kanisa la Bethel Life Center la Marekani, ambapo lilituma timu ya watu 17 kutoka kanisa hilo kuleta kiasi cha shilingi milioni 24 laki 152 elfu, na hizo zimetumika katika ukarabati wa jengo la maktaba na kubadilisha paa, muonekano wa jengo ndani na madirisha. Kazi hii imekamilika kutokana na mchango mkubwa wa nguvu kazi za wanafunzi na familia ya wana LVBC pia. Ninasema Mungu awabariki. Douglas Mosi na wataalamu wa ujenzi akiwemo mshauri wetu mkuu Architect Mchungaji Yale Didondo na wasimamizi wa mradi Architect Elia na Architect Violet, mhandisi wa jengo na bweni Engineer Kibona, kandarasi Engineer Chamanga na site foreman mzee wetu Andrea. Pendwa mgeni rasmi, michoro yote ya uboreshaji wa majengo yote ya chuo imekamilika, ikiwemo michoro ya chepo ya kuchukua watu 1000, bwalo la chakula la kuchukua watu 800 mpaka 1000, nyumba za walimu na madarasa ya diploma kama yanavyoonekana kwenye master plan yetu. Michoro hii inatuonyesha kazi iliyo mbele yetu, ambapo kwa sasa tumeanzisha kazi ya ujenzi wa chepo kubwa. Ndio maana unakuta hapa tulipo jengo lililokuweko halipo, linatarajiwa kujenga jengo jingine zuri na kubwa la kisasa na bora zaidi. Na kwa msaada wa Mungu tunatarajia kuendeleza ujenzi kwa kuzingatia vipaumbele. Mwisho, pendwa mgeni rasmi Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, wageni maalum na wageni waalikwa wote, tunawashukuru kwa kupokea mwaliko wetu kuja kujionea mambo makubwa ambayo Mungu anafanya hapa Lake Victoria Bible College. Aidha, tunashukuru ofisi yako ya TAG makao makuu kwa kutuwezesha katika uendeshaji wa chuo chetu kwa kuwalipia nusu ada wanachuo 182 kwa mihula mitatu mfululizo mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo imetuwezesha kuendelea mbele bila vikwazo. Tunawatakia mafanikio mema kwenye majukumu makubwa mlionayo ya kujenga ufalme wa Mungu. Pia nipende kuwakaribisha wale wote wenye sifa za kujiunga na chuo chetu wachukue fomu leo hii, zinapatikana, na chuo chetu kitafunguliwa tarehe 3 Januari mwaka 2023.
Mungu awabariki nyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Nakushukuru sana mgeni rasmi. Asante sana.
Asante sana.
Nirudishe kwa mwendesha ratiba.
Tunashukuru sana kwa mambo mazuri. Muda huu tutapokea salamu kutoka kwa hisani wetu na mwakilishi aliyeandaliwa nitamkaribisha. It is time now to receive greetings from our sponsors. The one who is concerned might take this opportunity. Welcome. Basi kadiri ya muda wetu ulivyo, tunaendelea sasa. Kulikuwa na tukio la salamu za mgeni wa heshima ambaye tulipata udhuru kwamba hatafika, kwa hiyo tukio lile halitakuwepo. Lakini sasa kuna tukio sasa la salamu na hotuba kutoka kwa mgeni rasmi. Ndilo tukio lililoko mbele yetu sasa. Kwa hiyo naomba mkuu wa chuo karibu kwa nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi. Chukua nafasi.
Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Nichukue nafasi hii sasa kumuinua mwenyekiti wetu wa kanda, yeye aweze kutuletea mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa leo tumebarikiwa sana na tuna wageni wazito kanda ya Ziwa. Baba Askofu Mkuu pale makao makuu hajaja peke yake, ametuletea mwali ambaye tumempata hivi karibuni, mtunza hazina wetu mkuu. Kwa hiyo sina budi mimi kupungua, halafu yeye achukue nafasi ya kutuletea askofu wetu mkuu. Naomba mtunza hazina wetu mkuu Nimrod Swai, karibu sana kwa ajili ya kutuletea. Unaweza ukatusalimia kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, naomba tuketi. Mpendwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa hili zuri na kubwa la Tanzania Assemblies of God, pamoja na maaskofu wote, mkuu wa chuo, wakurugenzi wakuu wa idara, waangalizi walioko mahali hapa, wachungaji na kila ambaye amehudhuria mahali hapa na wageni wetu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu. Kwangu ni heshima kuweza kuwepo mahali hapa, na nimepewa neema hii ya kumleta askofu wetu mkuu. Lakini kabla sijamleta, napenda tujue kwamba Mungu ametubariki kwa kiongozi mkubwa, kiongozi mwenye maono na kiongozi mwenye moyo mzuri wa kazi. Sisemi tu kwa kawaida, kwa sababu watu wanasema nimeona. Leo hii tunamuona hapa amekuwa akisafiri zaidi ya mwezi mzima bila kupumzika, bila kupumzika. Wewe ukisafiri kutoka labda Mwanza kwenda Dar es Salaam unaweza kuona uchovu wake. Ana zaidi ya mwezi akizunguka bila kutulia, bila kukaa na nyumba yake. Na leo yuko hapa na bado ataendelea na mizunguko. Kwa hiyo kama kuna maombi ya kumuombea, inabidi tumuombee sana ili Mungu amtie nguvu. Kuna wakati nilipata neema ya kufanya naye kazi wakati wa kuandaa mpango mkakati. Alikuwa anaamka na sisi saa 11 na atalala saa 6 pamoja na sisi. Yaani haachi wengine wafanye kazi, yeye atulie. Ni mtu wa kufanya kazi bila kupumzika, bila kuchoka. Na nikamwambia ninamshukuru Mungu kwamba nimeingia katika hii ofisi. Nitajifunza mambo mengi, lakini moja ya kitu ni kujitoa ambao ipo ndani ya mzee wetu. Naomba nisiongee mambo mengi kwa sababu ratiba yetu sio rafiki. Naomba Baba Askofu Mkuu nikukaribishe Katika chuo chetu hiki cha Lake Victoria ili uweze kuzungumza na sisi. Tuko tayari kukusikiliza. Tunakukaribisha sana. Naomba tupige makofi kwa baba yetu.
Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Mpendwa mkuu wa chuo, baba yetu na ndugu yetu Lisulile, mkurugenzi wa idara ya elimu, ndugu yetu Mkoba, wageni wetu kutoka Marekani, Mchungaji Matthew Samuel pamoja na John, mweka hazina wetu mkuu, ndugu yetu Nimrod Swai kwa majimbo na wajumbe wa bodi ya chuo, mkurugenzi wa idara ya elimu, wake za viongozi, wajumbe wa bodi kwa ujumla wenu, walimu, wahitimu, wanafunzi, wachungaji, waangalizi na wote ambao Mungu ametupa neema ya kuwepo hapa. Kwa ujumla wenu, Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza kazi yangu kubwa leo ni kushukuru. Ni kushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru. Kwanza kabisa napenda nitoe shukurani nyingi sana kwa Mungu Baba na wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye kwa neema yake na uweza wake na ukuu wake na miujiza yake ametupa bweni, ametupa na maktaba. Ndugu zangu, narudia, ametupa bweni na ametupa maktaba. Yaani Mwanza hakuna hata wanawake wa kupiga vigelegele. Narudia, ametupa bweni, ametupa na maktaba. Jamani, mnampigia Mungu vigelegele kama mwenyekiti wa kijiji. Narudia tena, ametupa Mungu bweni na ametupa maktaba. Najua hamjanielewa. Nasema Mungu ametupa bweni na ametupa maktaba. Usifiwe Yesu. Umetupa na bweni na maktaba we. Usifiwe Yesu we. Haleluya we. Yesu. Haleluya. Usifiwe Yesu. Haleluya. Umetupa maktaba, umetupa bweni we. Usifiwe Yesu we. Haleluya we. Usifiwe Yesu. Haleluya. Usifiwe Yesu. Haleluya. Naomba kaa chini. Jambo la pili, napenda kushukuru sana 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 kanisa la GT Church la Decatur kutoka Illinois, Marekani, pamoja na Priority One Dr. Samuel Johnson Ambao wametuchangia hela. Tumesoma hapa karibu bilioni 1.1 ya kazi ya ujenzi huu. Jamani, pigeni makofi ya heshima basi, acheni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Samuel, Mchungaji Matthew, Mchungaji na ndugu yetu John, kanisa la GT Decatur kutoka Illinois, tunakushukuru sana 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 sana. Narudia tena, hamjasikia. Tunakushukuru sana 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 sana. Mara ya tatu, tunakushukuru sana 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 mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha ya mtu anayetoa, lakini pia kuna furaha ya mtu anayepokea. Sisi ndio tuliopokea. Leo tunapasuka kwa furaha kwa kupokea maktaba na kupokea bweni. Nasema tunapasuka kwa furaha kwa kupokea maktaba na kupokea bweni. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu mmekaa huko, ningekuwa ni amri yangu ningewafukuza mtoke nje ya fence. Sababu mmenuna wakati sisi tuko kwenye furaha hapa. Au wenyewe au mliokasirika, we kasirika tu, lakini Mungu amefanya, lazima tufurahi. Hallelujah. We deeply thank you and we can't thank you enough for your sacrifice, for your giving, and for your coming to celebrate with us for what God has done. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee sana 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 namshukuru sana sana mkuu wa chuo aliyekuwepo ndugu yetu Douglas Moss na mke wake na familia yake. Leo ilikuwa tuje naye, lakini tuna sherehe kesho ya kumweka wakfu mweka hazina mkuu pale Dar es Salaam. Na yeye kama meneja wa shughuli yuko Dar kwenye maandalizi ya hiyo ibada. Lakini mimi nikiwepo maana yake na yeye yupo. Bweni hili lilikusudiwa likae watu wachache tu. Watu tulisema wale walikuwa 152. Lakini kwa utaalamu wake yeye na wachoraji wa ramani na mafundi wa ujenzi, kwa pesa hiyo hiyo iliyokusudia watu 152 ikajenga jengo la kutosha watu 276. Huyu ndio Douglas Moss. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani watu zaidi ya 120 kwa pesa ile ile. Hii sijawahi kuona popote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu ana watu katika TAG. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini sio hivyo tu, hata kwa uadilifu wa kusimamia hizo pesa. Huwezi kujenga jengo kama hili kwa bilioni 1.1.
Huwezi. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini Douglas na walimu wote wa chuo na wake za walimu, kwa ubunifu wao na ujuzi wao na utaalamu wao, pamoja na Bwana na kwa umoja wametenda makubwa, na tunamshukuru sana. Naona hapa walimu leo na wake zao na wengine wako kwenye shughuli mbalimbali. Mimi nawabariki kwa jina la Bwana. Jamani, amina. Napenda kipekee kumshukuru sana mkuu wa chuo Lisulile Exaudi. Unajua, wakati nafanya uamuzi wa kumleta hapa Exaudi, nilikuwa najiuliza mambo yatapanda au yatashuka. Lakini bodi hii na maaskofu hawa ni mashahidi kwamba Lake Victoria Bible College imempata mwenyewe. Mungu ametupa bonge ya principal. Amechukua pale kwa Douglas kaweka gia, ndege imepanda juu zaidi. Anaonekana mfupi alafu mdogo, lakini mambo yake makubwa kuliko umbile lake. Mkuu wa chuo tunakushukuru sana, na katibu wa kanda. Jamani, amina. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, makofi mengi kwa mkuu wa chuo na katibu wa kanda na mke wake na walimu wote wa chuo. Napenda kushukuru sana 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 mwenyekiti wa bodi, Chapa ya Ng'ombe, Msukuma Getegete, mzee wa mambo makubwa makubwa, hakuna madogo, anaitwa Lucas Segesa, mzee wa mapesa ya Bariadi. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mzee tangu amekuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki nina raha sana. Maana kila nikija naona mambo mapya. Kila nikija naona mambo makubwa. Na amekungana na maaskofu wote hawa wa majimbo 13. Kanda hii ndiyo yenye majimbo mengi kuliko kanda zote za TAG. Ukweli pesa tulizokuwa tumepewa zilikuwa hazitoshi kumaliza jengo lile la thamani kubwa ile. Lakini hawa maaskofu kila tulipowalilia, ongeza simenti wameongeza, ongeza misumari wameongeza, ongeza nondo wameongeza, ongeza ongeza wameongeza, mpaka leo mwali anameremeta. Mnaona lakini library ilivyopendeza na lipstick yake. Mnaona lakini bweni linavyopendeza. Bibi harusi safi amepambwa kwa mumewe. Ni kwa sababu ya maaskofu hawa. Kanda ya Ziwa mna neema, mmepata maaskofu kweli kweli. Piga makofi kwa maaskofu, mwenyekiti wa kanda na maaskofu wetu wote. Jamani, Bwana asifiwe. Tunashukuru sana mjumbe wa bodi wa WWK kwa kuhamasisha wamama kufanya kazi hapa chuoni. Na kushukuru sana mama yetu Sofia Lema. Jamani, mtaalamu wa elimu, Bwana asifiwe sana kwa kuleta utaalamu wa elimu katika chuo hiki. Jamani, haleluya. Kwa kweli nawashukuru sana. Nashukuru sana kamati zote za majimbo yote 13, waangalizi wote wa majimbo 13, Nashukuru sana wachungaji wote wa majimbo yote 13. Na washukuru sana washirika wote wa majimbo yote 13 kwa kuwezesha mradi huu kufikia hapa ulipofika. Jina la Bwana litukuzwe. Na yote haya yanawezekana kwa sababu kule makao makuu nina msaidizi wa nguvu anaitwa mkurugenzi wa idara ya elimu. Jamani, amina. Huyu ndio namba 8 wa elimu TAG, anagawa mipira kila mahali. Akigawa kanda ya ziwa Rusilio anafunga goli. Mwenyekiti wa kanda anafunga goli. Jamani, amina. Mkurugenzi Mkoba, hata leo sisi nyinyi wengine mmelala, sio wengine tulikuwa tunafanya kazi usiku kwa ajili ya chuo hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Tutawaambia siku nyingine Bwana akitakayoamua. Mambo mengine yajayo yanafurahisha. Jamani, haleluya! Tunakushukuru sana mkurugenzi Mkoba na makamu mkurugenzi wa idara ya elimu na pamoja na watendaji wote wa idara ya elimu makao makuu kwa kufanikisha kazi hii ya ujenzi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na chuo hiki tuna mjumbe wa bodi ambaye ni mkurugenzi wa watoto. Tunakushukuru sana mkurugenzi wa watoto. Mungu akubariki sana sana Paulo Mevukie kwa ushirika wako katika kazi hii. Jamani, amina. Na kwa kweli ninyi wanafunzi ndio wenyewe. Yaani sisi wote hao wote niliowataja ni samaki, lakini maji yenyewe ni ninyi. Hizi samaki zote bila maji zitaishi? Hamna. Ninyi mmefanya kazi ya ajabu sana. Jengo la bilioni 3 limejengwa kwa bilioni 1.1 kwa sababu ya kuvuja jasho kwenu. Na wanafunzi na wapongeza, asanteni, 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 asanteni. Na kanisa la chuo, asanteni, asanteni, asanteni. Bwana awabariki. Unajua Waafrika bwana, kujipongeza nako ni kazi. Hebu jipigieni makofi wanafunzi. Hongera! Mmefanya kazi nzuri sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Napenda kushukuru sana mchoraji wetu wa majengo na mshauri wa masuala ya ujenzi wa makao makuu ya kanisa la TAG, ndugu yetu Yale Didondo, ambaye ameshirikiana na Elia na Violet. Hao watu mliwaalika leo? Na Violet yuko wapi? Na Elia na Dondo, hawa ndio wachoraji. Sisi tunataka kila jengo tunalojenga tujenge kwa viwango, na tuna wachoraji wa viwango. Huyu Dondo ndio aliyochora jengo la bunge mnaloliona pale. Huyu Dondo ndio aliyechora sehemu ya majengo ya chuo kikuu cha UDOM. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndio anachora majengo ya TAG. Ndio maana hatubahatishi. Na Rock City Mall hii ya Mwanza, yeye huyo ndio amechora. Bwana asifiwe. Na ndio anachora majengo ya TAG. Pamoja na Bwana awabariki. Lakini pia tunapenda kushukuru sana mafundi wetu wa ujenzi, tukianza na baba lao Kibona, halafu na Chibona na Andrea. Hawa ndio waliofanya kazi. Kibona yuko hapa, na Andrea na Chibona yupo. Basi kama mjafika kokote mliko mnanisikia, Bwana awabariki sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na mimi nashukuru kwamba hatimaye kazi imeisha.
Na leo tunazindua bweni, na leo tunazindua library. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipekee sana nimefurahi sana hotuba yako baba principal mkuu wa chuo, kwamba sasa tunaanza kujenga chapo ya kuingia watu karibu 1200. Nasema tunaanza ujenzi wa chapo kuingia watu 1200. Nasema tena tunaanza ujenzi wa chapo ya kuingia watu 1200. Nashukuru Mungu na pesa za kuanza zimekwisha ingia tayari. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunataka iwe senta ya zoni yote ya kanda ya Ziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukifika, kwa sababu maono yetu katika miaka hii 10 inayokuja, majimbo yote na sehemu na kila mchungaji akifanya kazi yake kama tulivyojipanga kama timu ya uamsho. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako kwenye timu ya uamsho wewe unacheza namba ngapi? Hebu muulize. Unacheza namba ngapi? Anaijua namba yake au hajitambui? Yupo yupo tu. Yupo yupo tu uwanjani hajajijua namba yake. Nikupe namba? Nasema nikupe namba. Namba ya kwanza kabisa ni kuzaa washirika. Jezi yako imeandikwa zaa nini? Jezi yako imeandikwa zaa nini? Jamani, amina. Na kanda ya Ziwa tunatarajia washirika 1,285,715. Haya majimbo yote katika mechi hii. Bwana asifiwe. Na tunatarajia wachungaji kanda ya Ziwa majimbo 13, tunatarajia wachungaji 600 na 6,000, amini 6,430. Katika miaka hii 10 ijayo tupate wachungaji 6,430 kanda ya Ziwa. Jamani, amina. Haya, muulize tena, umejua namba yako kwenye hii mechi? Jamani, Bwana asifiwe. Haya, naendelea kuitaja namba yako. Namba yako nyingine kwenye nyuma ya jezi imeandikwa zaa makanisa. Jamani, amina. Kila kanisa linazaa nini jamani? Kila mchungaji anazaa nani? Na kila mshirika anazaa nani? Utasa marufuku. Jamani, amina. Na mpango wa uzazi marufuku. Muulize mwenzako, unajua makanisa mangapi unataka kuzaa wewe? Kanda ya Ziwa tunataka makanisa 5,715 kanda ya Ziwa. 5,715. Maana yake kila kanisa linazaa makanisa matano na kuendelea. Kila mchungaji anazaa wachungaji watano na kuendelea. Kila mshirika anazaa washirika 26 na kuendelea katika miaka 13. Jamani, amina. Na kuendelea. Sasa umeijua namba? Jamani, amina. Naendelea huko nyuma kwenye jezi yako imeandikwa uamsho. Hebu soma vizuri, mwambie uamsho. Jamani, haleluya. Na tukimaliza na tutaendelea na kujenga bwalo la chakula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Madarasa ya kisasa kule nyuma, gorofa la madarasa kule nyuma, bweni nyingine moja kama hilo hilo tulojenga hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hapa siku moja patakuwa Ulaya hapa. Tuombeane uzima jamani, haleluya. Na neema ya Mungu zidi kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo nakushukuru sana mkuu wa chuo. Nashukuru sana watu wote kwa ushirika wenu katika kazi hii. Mimi nashukuru. Nimefurahi kwa sababu nimekuja hapa kukagua mara nyingi. Tulisema TAG tunapojenga majengo tuzingatie mambo matano. Jambo la kwanza, jengo liwe imara. Na wauliza, library ni imara au sio imara? Bweni ni imara au sio imara? Jambo la pili, kila jengo lipendeze. Library inapendeza haipendezi? Bweni linapendeza halipendezi? Jambo la tatu, tujenge, tulisema tujenge kwa kiwango kidogo lakini kazi kubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Pesa kidogo lakini kazi kubwa. Tangu ujenzi umeanza hapa hakuna mashtaka, pesa zimeibiwa, pesa zimepotea, pesa zimefanywa vibaya, pesa zimefanywa hivi. Pesa zote za ujenzi zimetumiwa vizuri na walimu na wanachuo na mkuu wa chuo, na mambo yote yamefanyika vizuri, na tumepata jengo la bilioni karibu 3 kwa bilioni 1 na laki 1. Hayo ni maajabu jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Doing more with less. Doing more with less. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tufanye makubwa kwa pesa kidogo. Lakini tulisema pia kwamba kimwambie mwenzako, hongera kwa kutoa zaka na sadaka. Ndiyo mambo haya makubwa na mazuri yanaonekana. Haya, mpigie makofi huyo mwenzako kwa kutoa zaka na sadaka. Na kama wewe ni jizi, ni jambazi, unaiba hela za Mungu, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Umrudie Bwana leo kwenye mahafali hii. Jamani, haleluya. Basi zangu mimi ni shukurani. Nimemaliza. Bwana awabariki.
Asante. Jamani, naomba tusimame tumshangilie Bwana kwa ajili ya hotuba nzuri hii yenye sifa na shukrani na shangwe kwa Mungu.
Sasa baada ya shukurani,
Asante.
nataka tumwalike mgeni wetu kutoka Marekani. Kule Marekani tuna mataifa. Kule Marekani kuna wananchi ambao kwa rangi ni weupe, alafu kuna wengine wanaitwa Red Indians, yani Wahindi wekundu, halafu kuna ndugu zetu weusi kama sisi. Wote hao ni wa Marekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tangu TAG imeanza hatujawahi kuwa na Marekani mweusi ambaye anafanya kazi na TAG kwa kiwango cha mchungaji wetu huyu Matthew Samuel. Huyu ndio mchungaji wa kwanza kabisa kutoka Marekani ambaye ameibeba TAG na ameamua kufanya kazi na TAG na kutumika na TAG. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumempokea jana airport. Amekuja na Marekani mwenzake mweupe. Bana, kanisa lake lina weusi na weupe wote na wekundu wote, kanisa mchanganyiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Samuel, tunakushukuru sana na tunaomba usalimie mkutano huu kisha tuweke wakfu majengo haya. Hebu tumkaribishe kwa makofi na vigelegele na filimbi. Jamani, sijasikia vigelegele, makofi, filimbi.